Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, mambo vipi?
Safi safi, inakuwaje?
Bwana fresh, mambo ni gani?
Kama harakati.
Bwana fresh kabisa. Pole na majukumu.
E bana, safi, nishapoa mzee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo da bro, Diamond kaniumiza sana. Nilivyoona kwanza, nilipigiwa simu na rafiki yangu fulani. Alinipigia simu, wa naona huku mambo yanatrend huku mtandaoni, Mimi Mars sijui upo kwenye swimming sijui nini. Nikaona siwezi kuamini, ngoja kwanza nikachukua tambo langu nikawa nimeangalia kweli bana, nakuta da, niliumia kwa kweli yani, niliumia ni mpaka nikapata shock yani, nikaangusha simu yangu, unaona hata kreki hapa. Da, aisee, kiukweli niliumia. Nikafikiria kwanza, unajua Diamond ni kitu gani ambacho labda anakosa, kwa sababu alipata wanawake wengi sana mpaka sasa leo hii anakuja tena, anakuja kwa Mimi Mars, na Mimi Mars inakuwaje? Kwa sababu yeye anamjua kabisa yule jamaa maisha yake ndo hivyo, unajua ana mara leo yupo na huyu kamzalisha huyu huyu, kwa hiyo najua kabisa ipo siku pia na yeye atamwacha tu. Kwa hiyo nadhani da, imenisikitisha nilivyopata hiyo taarifa, ila naamini kwamba Mungu yupo nami, ipo siku tu mambo yatakaa sawa, ila sijapendezewa na iko kitu mpaka sasa hivi bado sijawasiliana naye kabisa yani. Yeah.
Naona kuna comment hapa, kuna jamaa anauliza labda wewe na mwanamuziki Mimi Mars mlikuwa mnaishi maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Mimi naishi Kinondoni na Mimi Mars anaishi kwao kama inavyojulikana. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo tu kwamba tulikuwa tunaishi kwa pamoja, ila kwamba yeye alikuwa anakuja muda wote ule ambao anajisikia na mimi pia naweza nikaenda kwake fresh kabisa, hamna tatizo kuhusu hilo. Kwa hiyo ni maisha ambayo tulikuwa tunaishi hivyo yani, kwamba baadaye pia mahusiano yetu kidogo yalikuwa asili siri, ila kwamba kwa baadaye iwe tunafanya kitu ambacho kila mtu anaweza kujua. Ya, ilikuwa ni hivyo tu.
Kwa hiyo mahusiano yenu yalikuwa ni ya malengo.
Yalikuwa malengo kabisa bro, na alikuwa ananiahidi vitu vingi sana na ananihakikishia vitu vingi kwamba hatakuja kunivunjia, hatakuja kuvunja moyo wangu yani. Mpaka sasa hivi nakuja kuona hiki kitu bado sijaamini. Yaani bado sijaamini mpaka nikutane naye live anihakikishie iko kitu. Yeah.
E bwana, hii bwana ni janga moja kubwa sana. Pole sana mzee. Maana mimi mwenyewe nakuonea huruma mwanangu.
Bana mimi nishapoa kabisa, nishapoa. Sema talizika pale ambapo atanihakikishia mwenyewe kwamba ya hii iko hivi. Ndio pale kidogo moyo wangu utatulia. Yeah.
Wakati unaona ukaribu wa mwanamuziki Diamond Platnumz na Mimi Mars, ulihisi labda kitu gani?
Mimi nilikuwa na wasiwasi, ndio maana nilijitahidi kwamba kumuuliza kila siku. Kila siku namuuliza, lakini akawa ananipindisha pindisha. Kwa hiyo hayo mambo niliona toka muda mrefu sana, ila kwamba sikuwa na uhakika ule wa moja kwa moja mpaka nakuja kuhakikisha leo kwenye mitandao naona vitu kama vile, ndio nimepata picha kwamba da, kumbe ni kweli yale ambayo nilikuwa nahisi. Yeah, kwa of course da, ndio hivyo ilivyokuwa.
Ulishawahi kuifuma message ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye simu ya mpenzi wako Mimi Mars?
Of course nilikutana nayo message, lakini kwa baada ya kumuuliza ndo akaniambia kwamba bana, sisi tuna business sijui tu sijui mambo ya video sijui shooting nini nini, ila nishakutana nayo kwa ndo nikaongopewa kwa staili hiyo yani. Kutokana na mimi wewe nilimpenda, kwa sikutaka kuumia sana, nikaona ngoja kwa nimwachie mwenyewe. Kwa hiyo hivyo nishakutana nayo.
Labda wewe una umaarufu gani hapa Dar es Salaam?
Mimi bro bado sijaonekana sana, endapo mimi mwenyewe na harakati hizo yani kwamba za kuimba imba nini, ila bado sijajulikana sana kihivyo. Ila kuna watu wa baadhi ya watu ambao wananijua, bila kwamba bado sijajulikana kwa wananchi nini hawajanijua, ila najulikana bro. Yeah.
Kwa hiyo hauna umaarufu wowote ule?
Sina umaarufu wowote kwa sasa hivi. Pia inawezekana ikawa ndo sababu kutokana kwamba si unajua maisha kwamba wanasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Unajua? Pia inawezekana ikawa ndo sababu kutokana kwamba mimi mwenyewe mazingira yangu bado sana, ila ukikutana kama mtu Diamond Platnumz anaweza kumshawishi mwanamke yoyote we. Kwa hiyo ndo anajikuta kwamba anaweza akachukua kitu chochote kutokana na pesa zake. Kwa hiyo ndo hivyo bro, kwamba ni pesa tu ndo ambazo zinafanya hivyo yani. Ila kwamba da tulipendana, sema ndo hivyo, pesa sabuni ya roho. Endapo nasema mapenzi sio pesa, ila pesa ni sabuni ya roho. Ikikosekana mzee, da sisi tunapata shida sana ambao hatuna pesa yani.
Kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu kuna changamoto gani?
Changamoto ni mipaka bro. Kuwekeana mipaka kwamba bana hivi hivi, yani kwamba Yaani kujificha ficha kule na mtu maarufu, sio unajua? Kwamba usionekane mbele za watu, kwamba yani ile kuwa na mahusiano ya waziwazi. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mimi imenikuta. Yaani kujionesha mbele za watu kwamba huyu mimi ni bebi wangu, hii ni pisi yangu. Hiyo ndio changamoto ambayo imenikuta bro. Ya hiyo tu ndio ambayo changamoto kubwa sana. Yaani kwamba kujificha kule, kujinyima uhuru, yani hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Kwa kitu gani ambacho ulikuwa unakifurahia sana kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu Mimi Mars?
Kwenye mahusiano yangu nilifurahia kwamba anakea sana. Anakea sana, anajali, ni kitu ambacho nilikuwa nafurahia. Ya, alikuwa anionyeshi kwamba ustaa wake alikuwa uleti. Yaani tukiwa wawili alikuwa aleti ule star wake, anakuwa tu normal kama yeye. Yeah.
Kwa hiki kitu ambacho kinachoonekana mpenzi wako Mimi Mars akiwa kwenye maeneo ya kujidai na mwanamuziki Diamond Platnumz, wewe labda kinakuathiri vipi mpaka dakika hii?
Kiukweli iko kinaniathiri kisaikolojia kwa sababu kwamba sio kitu ambacho nimekizoea, pia kwamba nilimpenda. Kwa hiyo sasa nikiona kitu kama hiko, yani hata wewe mwenyewe bro unaweza ukapata picha kwamba mtu wako kwenye mahusiano, alafu unakuta video ambazo huzielewi, eh? Lazima tu utaathirika, lazima tu kuna kitu ambacho utakuwa nacho. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho najisikia sana, najisikia maumivu sana bro. Hiko ndio kitu ambacho kidogo kinanitesa yani.
Sababu tumeona mwanamuziki Diamond Platnumz amebengi na warembo wengi sana na anawabwaga, na sasa hivi kama tunavyomuona sasa hivi kasha kunyang'anya mpenzi wako.
Hakuna mtu ambaye hamjui Diamond Platnumz, kwa sababu kashakuwa na mahusiano na wanawake kibao wazuri, wazuri zaidi hata Mimi Mars. Lakini mwisho siku wapo wapi? Washapigwa chini. Tanasha Donna leo yupo wapi leo? Kaudi zake kwao kuna mtoto. Kashapigwa chini. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba dhahiri kwamba jamaa ana matatizo kidogo katika iko kipengele, kwamba pesa anazo, wanawake ndo kama hivyo anapata wazuri. Kwa nini wanaondoka? Kwa hiyo inaonyesha kwamba jamaa yuko serious na mahusiano yake, kwa sababu inaonyesha kwamba mwanamke, kila mwanamke, kwa sababu wanawake wote huwezi kusema kwamba wanawake wote wana matatizo, hapana. Kwamba kuanzia sijui wakina Sepetu, sijui wakina Zari, kwa wote wana matatizo, Diamond ana matatizo. Sio kweli. Kwa hiyo inaonyesha hapo nani ana matatizo? Diamond Platnumz ndo ana matatizo. Kwa hiyo mimi najua tu mwisho wa siku hiyo ndio itakuwa hivyo, yani kwamba naye atafanyaje? Atapigwa chini baada ya kuzalishwa au kabla ya kuzalishwa atapigwa chini. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kinakitegemea kutokea bila shaka ya.
Kwa hiyo Mimi Mars kuingia katika mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz, aingie moja kwa moja miguu yote miwili ama aingie mguu mmoja nje mguu ndani?
Sijajua mwenyewe target zake, ila kuingia moja kwa moja kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni sawasawa na kupima maji kwa kutumbukia wewe mwenyewe yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba unajitumbukiza kwenye moto. Kwa hiyo kama ana target zake mwenyewe, labda za target zake mwenyewe labda za kutafuta jina au kufanyaje, sawa. Ila kama kwenye mahusiano mzee, na hapo kapotea. Naamini hilo bro. Yeah.
Kwa muda ambao umeishi na Mimi Mars, nyumbani kwao wanakufahamu?
Kuna baadhi wananifahamu, hata Vanessa mwenyewe nadhani ananifahamu na namba yake ninayo, nawasiliana naye. Na nishaongea naye kuhusu hili, akaniambia tulia, labda tu kuna vitu si unajua yule ni msanii mkubwa, huenda tu kuna vitu anataka wa take care watu nini, si unajua. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini mimi siamini sana kama kwamba Diamond anaweza kafanya hivyo ili watu wakibize na yeye, ila nadhani lazima kutakuwa na kitu ambacho itakuwa kile kitu kinamaanisha kweli. Kwa hiyo nishaongea naye, kuna baadhi ambao wananijua na kuna baadhi ambao hatujuani.
Jamaa anaona comment yake hapa nakwambia jamaa pole sana bwana kwa hiki kitu ambacho kimekukumba. Labda jamaa huna pesa ama huna mtonyo ama ni aje? Ndio jamaa akanituma comment hapa. Mtonyo unao kweli mzee baba au ndio maana mpenzi wako ameamua kuchomoka kwenda kwa Diamond Platnumz, kwenda kuenjoy maisha bwana?
Nashukuru kwanza kwa pole yake. Kuhusu mtonyo ndo kama nilivyozungumzia kwamba inawezekana hiyo ikawa ni sababu kubwa, inaweza ikawa ni sababu kubwa kwa sababu kwamba sina pesa kihivyo, ila tu kwamba pesa zangu ni za kawaida tu, ila sio za kushindana na Simba. Kwa hiyo ndo hivyo bro, namkubali sana Simba, ila katika kipengele hiki simuelewi yani.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kuachwa bwana, nidondosha machozi kama wewe bwana. Waambie bwana watazamaji neno lako la mwisho kwa kitu ambacho kimekukumba, labda kama kuna mwafaka wote basi unaweza ukawaambia pale kupitia microphone za PTV Tanzania.
Mi labda cha kuambia tu kwamba watulie na wapenzi wao, pia wapendane. Maana unajua unavomsaliti mtu ese kisaikolojia inamuumiza sana, pia anaumia sana. Kwa Kwa mimi ninachowashauri kwamba wapendane, wawe kitu kimoja, mambo ya pesa waachane nayo, mapenzi ndio kila kitu, wapendane kiukweli. Hilo tu bro.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.